Sasa hizi
Shemeji, mambo.
Hivyo una akili kweli? Unaweza kuniambia sasa hivi umetoka wapi? Na kwa nini muda wote nimekaa hapa hapo umeshindwa kuwepo hapa nyumbani, si ndio? Sinaongea na wewe au? Au naongea na kisiki?
nimetoka udogoni nimeenda ukubwani.
Shoga yangu, kwa heri.
Ah, sawa. Hivi yaani hata salamu na kusalimia umekaa kimya, afu unaniuliza eti umetoka wapi? Wewe unaniuliza unatoka wapi kama nani?
Hiko ndicho ulichofunzwa na wazazi wako, si ndio? Eh? Kwamba mumeo akiongea chochote kile kwako, basi wewe mjibu shombo, si ndio hivyo?
Eti ndio ulivyofunzwa kwenu. Wewe mwenyewe ndio ulivyofunzwa kwenu. Tumekusalimia hapo umekaa kimya. Ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani?
Wewe mwanamke wewe. Naona sasa hivi unanipanda kichwani. Na huku tunapoelekea huku, nitakuja kukanyaga makofi wewe, nitakuja kukutandika uje unione mimi mtu mbaya wewe na familia yako, si ndio? Naomba tuheshimiane.
Usininyoshe kidole. Tena nimekuchoka hasa. Tena yaani nimekuchoka, tena nimekuchoka. Unajua nimekuchoka wewe? Nimekuchoka, yani nimechoka. Nimechoka na maneno yako na matimbi. Yaani nimechoka.
Okay. Umenichoka si?
Ndio nimekuchoka.
Wewe huku tunapoelekea wewe, nitakuja kukuacha kwa tabia zako mbovu.
Ulijuaje? Kumbe wewe ni mtabiri eh? Yaani laiti ungekuwa yaani umejenga kibanda tungekuwa tunaingiza hela kuliko tunashinda njaa humu ndani. Eti unakuja unanikasirikia. Kwani una nini? Una nini hasa cha kunichanganya eti utaniacha? Niache. Laiti ungefungua kilinge tungekuwa tunaingiza hela.
Okay.
Mwangalie kwanza.
Kwa hiyo upo tayari kuachana, si ndio?
Sina jibu kwa hilo. Jibu umeshalipata. Nataka nikupe jibu. Eti subiri. Nafikiri mimi natishwa kuachwa au? Siogopi wala nini. Unaona jile begi unanisindikiza mpaka nyumbani?
Hivyo wewe unanielewa vizuri mimi wewe? Unatambua hiki kichwa vizuri? Nitakuzibua mbwa wewe.
Subutu, subutu. Hii sura baba sio ya kupigwa, upo. Hii sura sio ya ngumi, hii sura ya mapenzi. Shusha mkono wako. Baba, kama umenichoka nirudishe kwetu, sijaua. Upo. Eti unipige. Subutu. Unajitia mandonga eh? Unaweza kupigana, si ndio maana yake? Baba, hiki kichwa kingine, namba nyingine hii. Upo. Mwangalie kwanza sura ile, una nini? Una nini haswa? Ning'ang'anie hapa nini? Kwa kibanda?
Mama.
Mm.
Samahani.
Mm.
Nimekuja hapa kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Oh.
Mama, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Miliki.
Mm.
Huyo Miliki huwaga tunashauriana mambo mengi sana.
Mm.
Mengi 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 mno.
Mm.
Tena ni mambo ya msingi sana.
Mm.
Lakini kutokana na situation ambayo inanikuta sasa hivi mimi na familia yangu, hata nilipoenda kumuelezea ilibidi anipe ushauri mzuri sana.
Mm. Mm.
Mama, na huyo Miliki ana duka hapo mbele hapo.
Sasa kutokana na matatizo ya familia yangu nilivyomuelezea, hakuwa na budi, ikabidi tu anisaidie ama aniambie tu niende kufanya kazi pale ili niweze kuikimu familia yangu pamoja na kipato nitachokipata.
Sawa.
Kwa hiyo mama yangu, mimi nilikuwa naomba uniruhusu sana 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 niweze kwenda kufanya kazi kwa amani, niweze kupata kipato kizuri ambacho kinaweza kutufanya tujikimu na familia yetu.
Sawa.
Hilo ndo jambo kubwa sana ambalo naliomba sana kwako mama, uweze kunikubali juu ya hilo.
Sawa. Sawa mwanangu, nimekusikia na kuomba ukafanya biashara vizuri na mwenzio. Wateja unajua kama wateja walivyokuwa. Wateja jeuri, kwa hiyo usiendekeze wateja mwanangu, tafadhali. Kaa vizuri na mwenzio na biashara iende vizuri. Na kuomba maisha mema mwanangu, safari njema uende na biashara vizuri mwanangu.
Asante mama, asante kwa kunikubalia.
Sawa.
Pia nakuahidi kabisa mama, yaani nikishafanikiwa wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa.
Na hata hivyo najua mamangu napenda sana mihogo. Ikifika jioni ile napitia gengeni pale na kununulia mihogo, mahindi na kuletea mama.
Sawa, haina shida.
Asante mama, asante sana.
Haya. Haya.
Aya, muda umefika.
Mi sina hela shoga yangu.
Mi sina hela. Yaani nimetoka zangu kuhangaika na jua huko na mbeseni juu. Unaniambia hela huna. Alafu sikia nikwambie. Sheria ya humu ndani, asiyechanga hali. Sijui umenielewa? Tena haya masikio yako unielewe.
Jamani, maneno yasiwe mengi. Shoga yangu, kumvuta mwenzako masikio kisa hela ya kula, mimi nitamtolea.
Naomba hela. Naomba hela. Shika hela hiyo. Kanunue kila kitu hapo je upike. Fanya haraka. Waniangalia nini? Yaani unajifanya mama huruma sana wewe. Kila kitu unajifanya na kumchangia. Tamchangia, tamchangia. Unaniuzi kwa wewe hujui tu.
Jamani, rafiki yangu, kwani shida iko wapi? Shoga yangu ndo amekuwa hayo. Kwa kumtolea hela ya kula imekuwa kosa. Mtu mwenyewe ametoka kuachana juzi tu na bwanake hapo, hana hata hela ya kula kweli.
Haya mama huruma.
Mwanangu wewe, yani ndio maana unafanikiwa. Sijajua una umakini kiasi gani, ndio maana katika mazingira yako ya kazi unakuwa upo juu sana.
Ah, hamna, unajua kitu gani? Kwanza napenda sana kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Yaani mimi napenda sana hata kama kitakuwa kitu nakifanya nakijua kidogo, lakini lazima kwanza niingie kwenye madua, nimwombe Mungu. Yaani hapo nikitoka hapo ndo natenda kile kitu.
Sasa wewe hapo uliposema kama hata kama kuna vitu unajua lazima mshirikishe Mungu, ina maana wewe mwenyewe kuna vitu vyako, lakini kusema mshirikishe Mungu tu, mbona mimi namshirikisha sana Mungu.
Eh, kweli eh? Eh,
Asalamu alaykum.
Wa salaam, mambo
Poa.
vipi baba? Alafu wewe ndugu yangu bwana, utaweza kuweka hela kweli kwa staili hiyo?
Bwana unamfahamu yule mdada?
Yule bwana namfahamu vizuri sana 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 sana
Mm. Mai hata salimiana yenu kama mtu ambaye unamfahamu.
sana. Sasa ndo kama unavyoona hivyo amepita hapa amenisalimia bila shaka.
Sasa ndugu yangu, yaani nitakiwa kumuelewa sana. Yaani mazingira yake amenishawishi. Naona kabisa kama atakuwa mke wangu yule, nitakuwa nipata mke bora. Unaona tatizo lako sasa?
Hamna, sijakupinga, ila mimi naelewa. Wewe unataka kweli awe mke wako wa ndoa au unataka kumchezea?
Mwanangu, ndugu yangu, nadhani wewe mimi ni ndugu sio rafiki. Tushakuwa ndugu sasa hivi. Unanifahamu mazingira yangu yote. Yaani niko serious na hili. Niko serious na hili. Yaani tena wewe mwenyewe nataka ndio mshenga wangu. Serious.
Wewe hapo.
Mimi niwe mshenga.
Wewe kabisa eh.
Ah, baba hapo umempata.
Serious?
Uhakika kabisa. Kwanza yule dada ni mstaarabu, mkarimu, mpenda watu, mpole.
Ndio.
Na wewe tena kwa ninavyokufahamu, ukimpata yule dada, maisha yenu yapo hapa mbona?
Bwana. Nitashukuru nikimpata.
Ah, basi mimi nipo tayari kwa hiyo tu. Ah, limeisha.
Serious?
Serious kabisa. Wewe twende, mimi nitakufanyia hiyo kazi. Kamanda, mtu mbadi. Ulaleki.
Jamani, mwenye nyumba ipo hapo nje anataka hela yake ya kodi.
Haya bidada, kama unavyosikia mwenye nyumba anataka pesa yake.
Rafiki yangu mimi sina hela.
Dada, nimekuchoka. Hivi wewe umetoka huko kwenu umekuja huku, unajua maisha marahisi sana eh? Eh? Si ndio? Yaani unaona watu da tunaishi vizuri. Eh? Au unaona huko watu mitaani wanaishi vizuri eh? Alafu ninapoongea naye mbona kaa kimya?
Mimi nitasema nini? Mimi sina hela. Si unajua mimi nimekuja jana tu hapa.
Haya. Binadamu mwenye shingo. Fanya uondoke.
Baidu jamani, ndio tumefikia huko. Yaani umefikia huko kumfukuza dada wa watu kweli? Na unajua hana hata pa kwenda. Kumbuka huyu ni binadamu kama wewe. Usimtendee hivyo, leo kwake kesho kwako.
Yaani kama binadamu ndio huu. Na mikono. Siwezi.
Basi kama ndo hivyo, mimi nipo tayari kutoa msingi wangu kumsaidia.
Yaani wewe una akili kabisa yani. Yaani umetoka kwenu kijijini, umekuja da kutafuta maisha. Alafu na kazi kila siku unamsaidia huyo. Hivi una akili kweli wewe?